Nikifa nizikwe makaburi ya Kinondoni Ufipa, ni maneno ya YUSUPH MLELA. Kama hujasubscribe, subscribe channel yetu, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazowekwa pindi tu tunapoziweka kwenye mtandao huu. Kwa mjibu wa YUSUPH MLELA, aliweza kuchapisha maneno ambayo yaliweza kushtua watu wengi kwenye tasnia ya hapa Bongo kutokana na mwigizaji nguli huyo wa hapa Tanzania kuweza kuandika maneno ambayo yalishtua wengi. YUSUPH MLELA ambaye yeye anajulikana kama Mlela Ntro anasema noti, ikitokea nimefariki, nimekufa, mwili wangu utazikwa makaburi ya Kinondoni Ufipa home, sisafirishwi popote. Ni maneno yake ambayo aliweza kuchapisha kwenye mtandao wa Instagram, maneno ambayo yameweza kuwashtua watu wengi na wengi wao wakidai kwamba huenda anajitabiria au ni nini ambacho amekiona. Kumbuka kwamba YUSUPH MLELA yeye ambaye ni mwigizaji nguli kabisa hapa Bongo aliweza kuandika maneno hayo, huku wengi wakiwa hawaamini kwa kile alichokiandika, kwa kusema kwamba walio karibu na YUSUPH MLELA ajaribu kumwangalia kama yupo sawa au anaumwa kiakili au ana mawazo, kwa kuwa huwezi kuandika maneno kama hayo ukiwa na akili zako timamu, kwa kuwa mtu ukishafariki huwezi kuwapangia wale ambao wanataka kukuhifadhi, hususan ndugu. Kwa mjibu wa YUSUPH MLELA anadai kwamba yeye hataki masuala ya ndugu wampangie sehemu ya kwenda kuzikwa. Tayari ameshachagua, kwa kuwa hataki masuala ya kusafirishwa, hivyo asizikwe makaburi ya Kinondoni Ufipa ambako ni home, mwili wake usisafirishwe kwenda popote. Kwa mjibu wa YUSUPH MLELA anadai kwamba yeye hataki kabisa usumbufu wa kuweza kusafirishwa maiti yake, hivyo wengi waweze kumzika kwenye makaburi hayo ya Kinondoni Ufipa. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.